Ebana, on the microphone ito girl official Rose D ambaye ninakuhabarisha pasi na gharama yoyote. Jukumu lako ni kusubscribe ili kuweza kuwa mwanafamilia na miongoni mwa watu ambao watapata taarifa zetu mapema tu pale ambako tunakuwa tumekusogezea katika chaneli hii ya Bio Media. Kwa mara nyingine tena niko na story ambayo Baba Levo amjibu Mange kauli yake yazua gumzo mitandaoni. Siwezi kuacha uchawa hata nikiwa mbunge. Bana, mambo yamekaaje? Kwa mgombea wa nafasi ya ubunge uchaguzi ujao 2025, Baba Levo ni mgombea ambaye anagombea jimbo la Kigoma mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye pia ni msanii wa muziki wa hip hop ambaye anafahamika kwa jina la Baba Levo. Yeye ameibua mijadala mitandaoni, tena mijadala mipana sana, na hii ni mara tu baada ya kauli yake kwamba hata akifanikiwa kuwa mbunge hataweza kuacha kile alichokiita uchawa, kwa sababu kwake ni sehemu ya mbinu za kuleta maendeleo. Amezungumza kupitia kipindi cha jana ambacho kilikuwa kinarushwa na radio ya Wasafi FM. Baba Levo akasema kwamba mara nyingi neno uchawa linakuwa likitafsiriwa vibaya na baadhi ya watu, lakini kwake lina maana chanya pale ambako linatumika kama nyenzo ya kuwasiliana kwa heshima na viongozi wakuu ili kuhakikisha wananchi wa Kigoma mjini watapata maendeleo. Bana, kauli hii sasa watu wengi wanapochukulia neno uchawa wanadhani ni kushusha hadhi, pengine unajishusha hadhi yako au kujipendekeza bila sababu, lakini Baba Levo anasema kwangu mimi ni kupeleka matatizo yangu kwa wananchi, matatizo ya wananchi wangu kwa viongozi wa juu, tena kwa heshima, kwa lugha nzuri na kwa kusifia pale ambako panastahili kusifiwa. Alafu pia tukapata barabara, tukapata shule au hospitali. Hiyo ni aina ya uchawa ambayo hainidhuru mimi, badala yake inaniletea mimi maendeleo jimboni kwangu. Alisema hayo bwana Baba Levo katika kipindi hicho ambacho alikuwa anafanyiwa na waandishi wa habari, tena kwa kujiamini kabisa. Sasa Baba Levo alifafanua kwamba atakapofanikiwa kuwa mbunge ataendeleza hulka yake ya kusema ukweli na kukosoa pale ambako panabidi akosoe, lakini hata sita kutumia uchawa wake kimaendeleo kama kimkakati kwa kuhakikisha basi miradi mikubwa ya kijamii inafanyika pale katika jimbo lake la Kigoma mjini. Lakini pia alisema kuwa viongozi wa juu wa kitaifa mara nyingi wanapenda kuona wabunge wakiwasiliana nao kwa lugha ya heshima na mshikamano, jambo ambalo linaweza kufanikisha kupelekwa rasilimali kwenye majimbo tena kwa haraka kabisa. Uchawa ninaozungumzia sio wa kushusha utu au wa kugeuka kuwa mtumwa, ni ule wa kuwasilisha hoja zako kwa heshima, tukikazana tu kulaumu bila kujua namna ya kuwasiliana na wakubwa. Wananchi wetu watabaki nyuma, mimi nitakuwa mtumwa wa maendeleo ya Kigoma mjini, alisisitiza bwana mkubwa Baba Levo wakati anazungumza kuhusiana na hii tabia uchawa bana itakuwaje. Baba Levo ambaye jina lake halisi anafahamika kama Adam Juma ni msanii wa hip hop, itakumbukwa kwenye mwenye mashairi yenye ukakasi wa kisasa lakini pia kisiasa na kijamii, ambaye pia alijipa umaarufu kupitia nyimbo zake zenye ujumbe wa kuchokoza fikra za kijamii. Na katika siku za karibuni Baba Levo yeye amejitosa rasmi kwenye siasa kupitia CCM, akisisitiza kwamba hatua yake ni kuendeleza mapambano ya kuibua sauti za wananchi kupitia jukwaa la bunge. Na kwa miaka mingi nimekuwa nikiimba kuhusu matatizo ya vijana, ajira, elimu, umaskini, lakini sasa nimeona muziki pekee hautoshi bana, nataka nikawepo kwenye meza ya maamuzi, na kama kuchagua maneno matamu kwa wakubwa kutaleta mradi wa bandari au barabara Kigoma, basi sitasita kufanya hivyo, alisema hayo Baba Levo. Mtazamaji wa Bio Media, kauli ya Baba Levo imepokelewa kwa mitazamo tofauti tofauti miongoni mwa wananchi wa Kigoma na mitandao ya kijamii, wale ambao wameweza kuona interview ya Baba Levo. Baadhi ya wafuasi wake walisema kuwa ni msimamo wa ukweli ambao unaonyesha uhalisia wa siasa za Tanzania, ambapo mara nyingi wabunge hulazimika kutumia mbinu za kujipendekeza pendekeza tu ili kuhakikisha majimbo yao hayabaki nyuma kimaendeleo. Lakini wengine kiukweli wao wameeleza wasiwasi wao wakihisi kuwa kauli hiyo inaweza kuashiria kuhalalisha tabia ya kujipendekeza kupitia kiasi, kwa maana ya kwamba uchawa kwa viongozi wa juu badala ya kudai kwa uthabiti haki na huduma kwa wananchi. Lakini mbali na mjadala huu ambao umeibuka, Baba Levo alitumia nafasi ya mahojiano hayo pia ambayo aliyafanya kueleza baadhi ya vipaumbele vyake endapo atachaguliwa moja kwa moja kuwa mbunge katika jimbo la Kigoma mjini, na baadhi ya ama miongoni mwa zile vipaumbele vyake ni kwa mujibu wa Baba Levo, anasema yote hayo Hayawezi kufanikishwa bila mbunge kuwa na mbinu za kujenga ushawishi mbele ya viongozi wakuu lakini pia viongozi wa kitaifa. Kauli ya Baba Levo kwamba nikiwa mbunge siwezi kuacha uchawa, nitaendelea ila kwa levo nyingine, imeendelea kuzua gumzo kiukweli. Kwa upande mmoja inadhihirisha uhalisia wa namna siasa zinazofanyika, zinavyokuwa, lakini wako baadhi ambao wameona kwamba kuwasiliana na viongozi wa juu kwa heshima na mshikamano ni mbinu muhimu. Kwa hiyo labda yuko sahihi, lakini kwa upande mwingine ameibua mjadala wa kina kuhusu tofauti kati ya uchawa na wa kimaendeleo na kujipendekeza kupita kiasi. Na hata hivyo pia kwa mtazamo wa Baba Levo, dhumuni lake kuu ni kuhakikisha Kigoma mjini haiachwi nyuma, na kama uchawa wa levo nyingine basi ndio njia ya kufanikisha hilo, basi yuko tayari kulibeba ili wananchi wake waweze kunufaika na yale yote ambayo yanatakiwa kufanyika kule Kigoma mjini. Ni mbunge ambaye anatarajiwa kuwania nafasi hiyo rasmi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kunako mwezi Oktoba 2025 kule Kigoma mjini kwa ajili ya kupeperusha bendera, ambaye anakuambia hata akiwa mbunge hawezi kuacha tabia ya uchawa. Hii wewe umeipokeaje? Je, ni sahihi ama si sahihi? Andika maoni yako kwenye comment section ili tuweze kuiangazia tuone katika hili. Wewe unayefuatilia Biomedia ulikuwa na yapi ya kuzungumza?